ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله, tunawakaribisheni tena kwa moyo mkunjufu, ikiwa hiki ni kipindi cha pili, matunda ya kumpokesha Allah. Na katika darsa yetu ya mwanzo kuwa ni wenye kuzungumzia ya kwamba lengo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi, pepo na moto, akateremsha vitabu, akatuma mitumi na akasimamisha mipaka na vile vile adhabu, na vile vile akaweka miongoni mwa sheria zake sheria za jihadi, na vile vile kwayo wakagawanyika wanadamu, wale ambao wana furaha na wale wenye dhiki, wale wazuri na wale wabaya, na vile vile mizani ikawekwa, mizani ya uadilifu ikawekwa, na sirati ikawa ni yenye kusimamishwa, na vile vile likasimama soko la pepo na moto. Na kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuabudiwa na kuhimidiwa, na vile vile kwayo kukawa na kuswaliwa katika kaburi, na vile vile tutakapofufuliwa na tutakapokusanywa. Na kwa minajili hiyo ya kwamba hii at-tauhidi ndiyo haki ya Allah kwa waja wake. Allah anatuambia, je, anadhania mwanadamu ataachwa pasi na kupatiwa majukumu? Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa waniabudu mimi, sitaki kutoka kwao riziki wala sitaki kutoka kwao wanilishe. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu madhubuti. Kisha tukaingia ya kwamba pindi mja anapojua ya kwamba Allah ndiye mfalme wa wafalme na ndiye mwenye kupelekesha majambo, tukasema kutoka hapo ndiyo tutang'oa nanga. Sasa basi kwamba wa annahu khaliqus samawati wal ard, na akajua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, wa annahu yunazzilu minas samai maa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuteremsha mvua kutoka mbinguni, fayambutu bihi hadaiqa dhata bahja, na kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maji anayoteremsha kutoka mbinguni akawa ni mwenye kuleta, ikawa ni yenye kuchepuza au kumea katika mabustani anisi, mabustani yenye kupendeza. Maana ma kana lakum antumbitu shajara, haikuwa kwenye nyinyi mkawa ni mwenye kufanya hii miti ni iwe ni yenye kumea au kuchepuza. Wa annahu yujibu almutarra idha da'ahu, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuitikia almutarra, yule mwenye dhiki, mwenye msongamano wa mawazo, yule ambaye ana stress, kumfanya nini? Idha da'ahu.
Kumwitikia pindi anapomuomba. Wayakshifu sua, na akamuondolea yeye maovu. Wayajalukum khulafaa al-ardhi, na akawajalieni nyinyi kuwa ni viongozi na makhalifa katika ardhi. Wa annahu yabda'u al-khalqa, na kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa uumbaji, yeye ndiye originator wa viumbe na uumbaji. Thumma yu'iduhu, kisha anayarudisha tena. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji baada ya kuumba na ndiyo mwanzilishi. Kisha kila kitu kitang'oka, kila kitu kitakuwa ni chenye kuondoka, kila kitu hakitakuwa tena. Kisha baada hapo ataturudisha tena katika uhai. Wayarzuqukum minas samai wal ardi, na anawaruzukuni nyinyi mbinguni na ardhini. In alimtum idha alimtum ibadallahi dhalika kullihi, lau mtajua enyi waja wa Allah yote hayo, dhalika kullihi wa aqarrtum bihi, na mukayakiri mukayakubali hayo, fa'lamu anna dhalika la yakfi, jueni ya kwamba hayo hayatoshi, ya kwamba nimekiri, ya kwamba nimekubali ya kwamba ndiye mfalme wa wafalme, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kupelekesha mambo yote, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuteremsha maji. Kwa hayo maji akawa ni mwenye kupandiza na kufanya mimea imee ambao sisi kwa uwezo wetu hatuwezi, na yeye ndiye mwenye kuitikia wenye dhiki wanapomuomba na mwenye kuwaondolea maovu, na akatujalia sisi makhalifa, na tukajua ya kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wa uumbaji na yeye ndiyo mwenye kuturuzuku sisi mbinguni na ardhini. Tutakapojua yote hayo na tukayakiri yote hayo, faalamu anna dhalika la yakfi, tujue ya kwamba hilo hayo pekee hayatoshi, bado hajatosha. Fa inna hadha al-iqrar qad aqarra bihi al-mushrikuna min qabl, kwa sababu kukiri huku, kukubali huku, walikubali washirikina kabla, katika enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika enzi nyingine zote ambao wanadamu wamepita katika historia, mushirikina walikuwa ni wenye kukiri kwamba haya ni mambo yasiyowezekana kufanywa na mwingine yoyote isipokuwa Allah jalla jalalu. Qala ta'ala fi haqqi al-mushrikina, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea juu ya washirikina katika Suratul Zumar aya 38, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul afara'aytum ma tad'una min duni llahi in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Suratu Zumar sura 39 aya 38, anasema Allah, wala in sa'altahum, na pindi utakapowauliza wao, man khalaqa samawati wal ardh, nani aliyoumba mbingu, nani aliyoumba ardhi, la yaqulunna Allah, basi wao pasi na kusita, pasi na kurudi nyuma, watasema ni Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llahi, qul, waulize, waambie, sema nao, mnaonaje wale mnaowaomba mbali na Allah? In aradani Allahu bidhurri hal hunna kashifatu dhurri, mnaonaje in aradani Allahu bidhurri, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi nipate dhara, hal hunna kashifatu dhurri, hiyo miungu mnayoiomba inaweza kuniondolea madhara yasinipate? Au aradani birahma, au ikiwa Allah anataka nipate rahma kutoka kwake, hal hunna mumsikatu rahmati, je, wao wana uwezo wa kuizuilia ile rahma isiwe kutoka kwake isinifikie?
Ikiwa Allah anataka niguswe na madhara, nipate dhiki, nipate tabu, miungu yenu inaweza ikaniondolea hiyo tabu au dhiki? Ikiwa Allah anataka nipate rahma kutoka kwake na huruma yake, je, miungu yenu inaweza kuzuilia nisiwe ni mwenye kupata rahma ya Allah? Qul hasbi Allah, sema ananitosheleza mimi Allah. Alayhi yatawakkal, kwa Allah wanakuwa ni wenye kutegemea, almutawakkiluna, wenye kutegemea. Kwa Allah kila mmoja anatakiwa amtegemee, kila mmoja tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni mashiko ambayo hayaanguki. Hakika mushriki al-Arab kanu yuqirruna bi rububiyyati llah, kwamba mushrikina Waarabu walikuwa wamekiri, wamekubali uungu wa Allah, kwamba Allah ni Rabb, Allah ndiye Mungu, Allah ndiye Bwana, Allah ndiye mlezi, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye mwenye kulisha, Allah ndiye, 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 ndiye. Sifa kadhaa ambazo walikubali, sifa za uungu wa Allah walikubali, wa annahu al-khaliqu wa annahu ar-raziq, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muumbaji, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuruzuku. Walakin ja'alu ma Allahi alihatan ukhra, lakini wakawa ni wenye kufanya, wakawa ni wenye kujalia pamoja na Allah miungu ya kuabudiwa, miungu mingine ya kuabudiwa, wakaweka paka Allah ndiyo yuko mwenye kuabudiwa, lakini kuna vijiungu vingine, kuna masanamu wengine, kuna mizimu mingine, kuna makaburi ya kuabudiwa, kuna fulani na fulani wa kuabudiwa, ikiwa yuko hai au amekufa. Abaduha min dunillah, waliwaabudu hawa pasi na Allah. Qarrabu laha alqarabin, wakawa ni wenye kuwaleta karibu na kuwapelekea wao alqarabin, yani vichinjwa, sadaka zao, ili wawasaidie. Yani wa'taqadu fiha an-naf wa-dar, na wakawa na itikadi, wakawa na imani ya kwamba hawa wanaweza kuwanufaisha na wanaweza kuwadhuru hawa mijiungu. Wa abadul jinn min dunillah, na wakawa ni wenye kuabudu majini mbali na Allah. Waabudu majini wakamwacha Allah, wakaabudu majini pamoja na Allah. Na Allah anatuelezea suala hilo, wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu, na hakika ya wao, kana rijalun minal insi, kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu, yaudhuna, wanataka himaya, wanataka usaidizi, wanataka kulindwa, birijalin minal jinni, na wanaume miongoni mwa majini, fazaduhum rahaqa, hawa wakawazidisha zaidi katika madhambi na katika ukafiri. Badala kurudi nyuma, wakaingia wakavama zaidi katika madhambi na katika ukafiri na katika mambo mengine. Waja'alu taqlid, na wakajalia kuiga au kufuata al-aba dinan yadinuna bihi, na wakajalia kwamba kuiga au kufuata mababu na mababa ni dini, wamejiweka ndani ya dini hiyo. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza katika suratu Zukhruf. Wakadhalika, na hivyo hivyo, ma arsalna min qablika, hatujawahi kutuma kabla yako wewe ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi qaryatin min nadhirin, katika kitongoji, katika kijiji, katika mji, min nadhirin, mwonyaji. Yani hakukuwa na kijiji chochote Au mji au nchi au sehemu isipokuwa tulipeleka mwonyaji. Illa qala mutrafuha, isipokuwa walisema wale wenye kiburi, wale mabwanyenye, wale masada, wale mabwana, wale ambao walikuwa katika starehe, inna wajadna abaana, hakika yetu sisi tumewakuta mababa zetu, ala umma, ala umma, yani ala tariqatun wa din, tumejalia tumewaona wao wako katika njia wanayoifuata, wako katika dini. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tutakuwa ni wenye kufuata nyayo zao. Yale waliofanya mababa zetu wakafanya mababu zetu, sisi kwetu sisi tunaitakidi ndiyo njia, tunaitakidi ndiyo imani, tunaitakidi ndiyo dini, hatutafuata nyayo za mwingine wowote. Mbali na kwamba baba zao walikuwa wanawapeleka motoni, lakini wakawa ni wenye kufuata. Lakini Muislamu mwongozo wake ni mwingine, anafuata tu ya baba na babu, ikiwa amekwenda sambamba na anapotaka Allah jalla jalalu na anapotaka mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya muda umetukatikia mkono, hatuna budi kutamatisha hapo, lakini biidhnillahi taala tutakuwa ni wenye kung'oa nanga pindi kuendelea pale tulipokomea pindi tutakapoonana tena katika kipindi kingine. Mpaka katika kipindi chetu kingine sana wakati katika kipindi kingine, wakati ule ambapo kipindi hiko kitakuwa ni chenye kuweka katika mtandao, ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.